Kutoka Dar es Salaam Tanzania mpaka jijini Mbeya ni safari moja tu ya kumletea gari aina ya Toyota IST mshindi wetu.
Kwanza nilikuwa siamini, ila hadi chuma nimekiona, najua ni 100% mali ni yangu. Na washauri waendelee kutumia PMBet, maana ni uhakika, sio matapeli, odds kubwa, kila kitu yani.
Nafasi ni nyepesi tu, huenda wewe ukawa mshindi unayefuata wa gari aina ya Toyota IST kwenye promotion ya Super Royal Sports ya PMBet.
Wadau na mashabiki wanazidi kumiminika hapa nje ya dimba Benjamin Mkapa. Nikwambie tu endelea kubashiri kupitia PMBet, jisajili sasa kama bado ndani ya www.pmbet.co.tz. Habari yako ndugu yangu?
Habari yangu ni nzuri, marhaba na kushukuru kwa kuniamkia.
Shikamoo. Kwema.
Namshukuru Mwenyezi Mungu hivi naongea na wewe.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, Mungu mkubwa. Naam.
Safari kutokea wapi mpaka Benjamin Mkapa hii?
Mimi nimetoka Pugu Sisheni Kirumba CCM.
We bwana we. Mpaka Benjamin Mkapa.
Mpaka Benjamin Mkapa.
Yote mwananchi huyo.
Yote mwananchi.
Young Africa.
Tena kwa sana. Na tena kwa sana.
Kindakindaki.
Kindakindaki, yani ile ya kufa huwa piga ua, yani ile kwa sana.
Miaka mingapi tunaishabiki Yanga?
Toka mwaka 90 Said Swedi Skadi anawafunga magoli moja awamu ya kwanza aliwafunga goli moja, awamu ya pili akawafunga goli moja mwaka 90. Tunakesha Jangwani mpaka asubuhi, kipindi hicho mimi nakaa Kariakoo. Naam.
Ushawahi kuona maamuzi ya kombe la msimu linaamuliwa na dabi ya Kariakoo?
Kuona maamuzi ya kombe la
Bingwa wa msimu anaamuliwa na dabi ya Kariakoo.
bingwa msimu kwa mliwa na kumbukumbu kama nilishawahi kuangalia mechi moja, isipokuwa sina kumbukumbu ya mwaka. Kipindi hicho nilikuwa nakaa Kariakoo. Sio kwa kama miaka hii miwili mitatu nipo Uswahilini, hapana.
Bingwa aliamuliwa kwa dabi.
Bingwa aliamuliwa kwa dabi ndio.
Simba na Yanga.
Simba na Yanga. Na hatimaye kama na kumbukumbu Yanga alichukua ubingwa ule. Isipokuwa tu sema kutunza kumbukumbu kwa dakika hii ndo sinaye, lakini nakumbuka hiyo ilitokea.
Kwa hiyo kumbukumbu yako inasema leo inajirudia kama unavyokumbuka ama vipi?
Wastani pasipo na kukwepesha au kuyumbisha au kusemaje, inajirudisha tena kwa sana, inajirudia.
Bila kupinda pinda hiyo.
Tena yani bila kupinda pinda, yani bila kupindisha mstari wala kusema nini, inarudia.
We bwana, mwananchi huyo.
Na uhakika yani. Sababu Yanga mpaka dakika hii naongea na wewe, hata suluhu tu inamlipa.
Sare tu.
Suluhu sare tu inamlipa. Na Yanga hana manyanyaso ya kusema kufungwa na Simba, haitokei hata siku moja.
Yeye anataka alama moja.
Ya alama moja tu. Alama moja tu inamlipa.
Au mnatamba kwa sababu mmekuwa magwiji mbele yao mara nne?
Hapana, hiyo sio sababu. Kwanza tunaangalia na kiwango cha wachezaji kulingana na usajili wa kila timu.
Okay.
Yanga ina usajili mzuri na wachezaji wake wana quality nzuri kuliko na wachezaji wa Simba.
Ila wale wale wa kwenu wao kidogo walibadilisha hapa kati hapa. Wengine mmekutana nao bado wapi wapi hawajazoea, safari hii wameshakuwa magwiji kwenye ligi.
Tatizo lao wao wana jambo moja huwa wanalizingatia sana. Wao wanapofungwa wanasema tunajenga timu.
Ndio.
Wakishinda wanasema unamuona Mkwala, unamuona Mpanzu, unamuona nani? Kumbe wale wachezaji wao yani wanawika kwenye majina tu mdomoni, pasipo na vitendo kukamilika uwanjani. Sisi tuna uhakika wa vitendo kukamilika uwanjani, pamoja na kusema kwamba sisi tuna uzoefu wa wachezaji wetu kukaa mara pamoja kwa muda mwingi. Lakini sisi tuna uhakika wa kwamba kuwafunga kwa mara sana tu sana tu kwa sana. Sio kidogo, yani kwa sana.
Sana tu. Ila hao hao ambao wanatamba nao, wewe kuna mmoja ambao unamkubali mkubali unasema ila huyu tukikutana naye huyu atatusumbua huyu kwa eka eka zake hizi.
Huyu ambaye tunategemeana kama atatusumbua kidogo, sio sana.
Kwa mbali.
Kama kwenye 100 itakuwa 75 au 60, 40 tunaiweka pembeni.
Wewe bwana.
Atakuwa huyu anamuita Mpanzu.
Elie Mpanzu.
Elie Mpanzu. Na yule Elie Mpanzu kwa ujanja, kama mimi ningekuwa kocha wa Yanga, namwekea Shomari Kibwana.
Kibwana Shomari.
Sababu yule yuko 11, Kibwana Shomari akikaa namba 2 na uhakika atamdhibiti.
Kwa hiyo unaona Kibwana Shomari kumbe anaweza kuuzuia moto wako.
Anaweza kumzuia tena kwa sana. Ila kama atacheza namba 2 wamweke mtoto yule nani yule, mtoto nani yule, kama watamweka pale namba 2 Israeli Mwenda.
Wanasema Israel Mwenda.
Israeli Mwenda ukabaji si mzuri, ni mzuri kwa mashambulizi. Lakini kama utamweka Kibwana, Kibwana ana uwezo wa kumdhibiti. Yule mchezaji wa kukimbia kimbia tu anao, Mpanzu anao, hana madhara kwa Kibwana Shomari.
Kumbe kiboko ya Mpanzu Kibwana Shomari.
Yule atamkaba tena kiuhakika sawa sawa. Mimi na uhakika kabisa, naaminia 100 kwa 100.
Wanasema zile mbwembwe zote ukimruhusu akiingia ndani ya box umeisha. Kibwana naiweza hiyo.
Kibwana anaiweza sababu Kibwana nao uwezo wa kumdhibiti mtu endapo kama anakuwa na mpira anamkaba man to man. Hampi open chance ya kuweza kumtoka yeye. Yule ni mjanja kama anakuwa na open chance. Lakini kama anapata mpira huko mtu na mtu kwenye mguu, yule huwa atembei kwenda mara popote.
Baba anaonekana ukocha umesomea.
Sio nimesomea, mimi nimezaliwa mkoa wa soka Kigoma. Na mpira nimecheza.
Kumbe Kigoma umecheza?
Ndio mimi Kigoma. Ndio.
Unacheza nafasi gani?
Mimi nimecheza kama nafasi ya goalkeeper, nimecheza kama nafasi ya namba 7. Nimecheza.
Kwa hiyo sasa hivi nikikwambia kwamba Diarra na Camara unavyowaona wewe na enzi zako kujikumbuka, nani mwenye ubora zaidi unamuona wa moto?
Sema ukweli. Yaani hapo unasema ukweli.
Wewe mwandishi wa habari, hata wewe kwenye uchambuzi au kwenye kuangalia huwezi kuangalia penye 100 na penye 50 bwana.
Mimi ndo maana nimekuuliza wewe mwenye uzoefu.
Camara yuko vizuri hivi. Camara yuko vizuri.
Camara wa Simba?
Diarra yupo vizuri.
Ah bwana, neno la kwanza linasikilizwa mpaka bwana.
Hapana, nilikuwa nimesahau. Unajua hapo nichanganyikiwa kidogo. Diarra yuko vizuri sababu Diarra yupo vizuri kwa sababu moja mimi naisema.
Djigui.
Yule ana uwezo wa kucheza goalkeeper, ana uwezo wa kucheza kama namba 5.
Ndio.
Kwa mtu mmoja nafasi zote hizi mbili ana play. Anacheza kama namba 5, anacheza kama goalkeeper. Uwezo huo anao. Ndio.
Yaani anasogea mbele. Kwa hata Dickson Job anasaidiwaga kazi.
Aha, ya, kumbe umenielewa. Aha, sawa sawa, sometime kama na kwa mfano amepanguka yule anasaidia. Mipira mingi sana umemwahi kumuona Diarra anaicheza kwa mguu, kwa kichwa, kwa chesti kama una kumbukumbu.
Ila Camara anaongoza clean sheet mpaka sasa hivi.
Kama pamoja na kuongoza, nisikilize.
Golikipa bora msimu huu pengine.
Pamoja na kuongoza clean sheet. Yule unakumbuka kuna awamu ile tumecheza naye anajifunga yule mchezaji wao, kuna mpira alitoa nje kuleta ndani na ngoma ikapigwa goli.
Ile moja bila. Ndio.
Yule kipa nini bwana, yule kipa jina tu anamkuza, hana uwezo mkubwa.
Alijifunga kijini.
Hana uwezo mkubwa kama Diarra. Diarra ana uwezo mkubwa. Tena kwa sana Diarra ana uwezo mkubwa.
Sawa, nitajie namba 7 ambao unamkubali na wewe unasema huyu ana moto. Hata mimi mwenyewe namkubali kwa sababu ina nafasi naijua vizuri.
Kama upande wa Yanga,
Kote kote, yani wewe ambao unamkubali sema tu ukweli.
mimi mfano kama namba 7 upande wa Yanga mimi naweza nikamweka Max Nzengeli.
Pia.
Namba 7 kienda na Max Nzengeli, Pacome 11. Kwa kuwa sasa hivi tuna upungufu wa namba 10 tumweke Chama hapa. Na Mzize sasa hivi tunajua nani Dube tunamjua yuko majeraha. Akae 10 bwana Chama, 9 akae Mzize, mambo yataenda vizuri. Na uhakika mambo yataenda vizuri.
Sawa bwana, tukutane baadaye.